Stori tofauti tofauti sana. Madogo janja wa Keko wanachukulika kama watu fulani wenye matukio kibao. Nyie kama mablaza ambao mmekuwepo muda mrefu,
Unajua watoto wa Keko makuzi, sema tu kwamba yani wamekuwa yani sema yani vijana sasa hivi wamechipukia, sasa hivi wamekuwa ndo wana tabia hizo mbaya mbaya, lakini ni watu wazima sasa hivi ambao washaacha. Kwa hiyo kuna yani vitoto tuseme, yani ndio vinachipukia, labda vinabeba simu tu, lakini yani matukio makubwa yale yashaisha. Keko sasa hivi imetulia. Matukio makubwa yale ulikuwa unaona babani sio wanapola simu kwenye madalala, hamna mambo hayo. Serikali iko vizuri inaangalia usalama wake. Lakini ni vijana vidogo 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 ndio vina matukio ya ajabu ajabu tu, kupola simu nini. Lakini hivyo.
Nyie kama mabro mnapokutana na matukio hayo vijana nini, mnajaribu kutumia jitihada gani ili kuweka sawa?
Keza bana, maisha sio kwa sababu ukikamatwa unapigwa moto, na anapigwa moto kweli. Na kama anakuwa komi kweli watu wanachoma moto kweli. Na anapigwa kwa na mzee kapigwa moto, na kwa hiyo naye atajifunza. Kama hatajifunza ndo anazidi kupopotika, ndo anazidi kuisha.
Ulishawahi kwenda sehemu labda ukajitambulisha kwamba mimi natokea Keko, afu ukaona kama kuna namna watu wanakupunguza hivi?
Yani kweli Keko bana kidogo inakuwa na sifa mbaya kwa sababu ya tabia zao zile za kupiga piga watu, wizi wizi. Kwa hiyo inakuwa ina sifa mbaya, lakini sifa zile zishaisha, ilikuwa zamani, sasa hivi imetulia. Wale kwa wababe wenzizo washakufa kufa, mwana wengine washakuwa watu wazima. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo imetulia. Kwa hiyo wababe sasa wadogo wadogo ni watoto wadogo wadogo tu hao. Lakini Keko imetulia, haina shida.
Kwenye kufanya mazoezi kuna vitu mnatumia bana, kama hivyo ulisema protini na nini.
Kama unakuwa nayo unatumia protini, si kama lishe tu. Yaani lishe virutubisho vya mwili ni lishe. Inatakiwa utumie ili mwili ufanye uweze kuongezeka.
Lakini watu wengine wanasema ina madhara baadaye.
Madhara mimi kula sana, haina madhara, mbona mpaka leo nipo sijafa.
Umetumia poda kwa muda gani?
Miaka mingi, miaka kama 20. Nimeanza kutumia protini. Mimi nimeanza kutumia protini na mtoto wa kwanza, sasa hivi na mtoto wa pili na mtoto wa tatu. Sasa kipi ambacho nimeathirika? Mtoto wa kwanza nilikuwa sijaanza kutumia protini, nilikuwa sijaanza mazoezi, nilikuwa naona nagusa gusa. Nilipopata mtoto wa pili ndo nikaanza kula madude hayo. Kula sana. Shalamba sana mimi kitambo hicho. Tena kipindi hicho mimi ni mtu protini akwambie bana, protini mtu akwambie bana, fanya mazoezi bana. Hamna vitu, hakuna hivyo. Yaani watu wanauza na kisirisiri. Yaani vitu hamna, naona watu unaela kwa watu wanakubania. Lakini sasa hivi yako mengi tu, popote unaenda kununua tu. Kweli lishe tu. Mwanzo watu wanafichiana bana, hamna protini hivi na hivi. Wewe fanya mazoezi, unaona mzee kaumuka kajaa nini. Hakuna wengine wanapata shortcut, hakika nataka kwanza utrain, ukisha train umejua mazoezi ndio unakula protini, kwa sababu inaweza kukuzuru. Kwa sababu ya train alafu mazoezi ya juu unaweza kuanza kunenepa tu ovyo ovyo kama kitambi nini, kwa inaweza kukuzuru. Kwa hiyo ukisha train mwili wako usha control, ndio ninunue protini yangu niongeze misuli.
Madogo janja wengi mtaani sasa hivi wanafanya gym kama fashion, yani mapoda mengi na nini.
Wale wengine sasa wataka tu warembo wapende kuvaa nguo nini, sio ile muonekano. Avaa nguo nzuri, mkae vizuri nini body. Lakini sisi tunafanya mazoezi sababu ya kazi.
Kwa hiyo gym inasaidia kupata warembo.
Wengine wanataka si mwili kuonekana, akivaa nguo imekaa vizuri nini, body nzuri nini. Lakini sisi tunafanya mazoezi sababu ya kazi. Sio kwa maana tunafanya mazoezi humu labda nitakate mwanamke anipende, hakuna hicho kitu.
Umewahi kwenda sehemu labda ukaona kuna mrembo fulani anashoboka na wewe na ukajua huyu ameshoboka na mimi kwa sababu ya mwili wa mazoezi?
Mtu mwingine sana si ndio hivi mtu anashoboka, mimi mtu wa kazi. Kwa hiyo naona huyu anashoboka mimi kwa hivyo. Na mwingine anajua mtu wa kazi, kwa hiyo hawezi kunishoboka. Mtu ambaye anajua mimi mtu wa kazi hawezi kunishobokea. Na jamaa mara nyingi sana tu.
Ilishawahi kutokea lakini huwa ukikutana na situation hiyo huwa unaimaliza vipi?
Kuna mkubalia tunamkansel kia aina juu kwa juu ndio imetoka tu. Na maana
Lakini akiwa ana mvuto sana, imewahi kutokea labda mtu kakushobokea kwa sababu ya mwili wa gym na wewe ukapita naye ukatumia kama mseleleko?
mtu mwingine anakuelewa na kutokana na bodi yako jinsi ilivyo anakuelewa. Umeona? Na kama umemuelewa unaweza ukaishi naye kama umemuelewa. Kama hujamuelewa ndio unakuwa unamuongopea tu, unafika uko busy.
Ikitokea mwanamke labda unajua kabisa huyu kanipenda kwa sababu ya gym, huwa inaongeza, huwa ina inspire kiasi gani kuongeza wewe bidii ya kufanya mazoezi?
Hapo mwonekano una kabisa unaona kweli mpaka mtu amenielewa mami.
Itabidi niongeze juhudi. Kama nimekuwa hivi ama nikiruzi na kuweje. Kwa hiyo inabidi niongeze juhudi zangu za twende mazoezi, sababu ukapaka mtu kakuelewa maana amekukubali. Kwa hiyo nataka uongeze juhudi.
Lakini huwa kuna ajali zinatokea kwenye majimu na nini. Ulishawahi kuwa upo jimu afu ukapatwa na ajali yoyote?
Nishapata ajali tena nyingi, nishapata ajali. Ajali tena kubwa sana. Sema kama ambavyo mtu kama huko fiti unaweza ukafa. Yaani gym utakiwa makini, uwe makini sana sababu gym,
Kwa kuna vifo vinasababishwa na mazoezi ya gym pia.
yaani ajali ya gym kuna baadhi ya mazoezi kama ukipiga benchi lazima mtu hayupo akuangalie. Sasa mimi nishapata ajali, chuma kilinipiga hapa sehemu ya tumbo mpaka bandama likawa anatoa maji. Unaona bana, nimekaa sana Temeke hapo. Nilipoputika niliisha. Unaona? Lakini mpaka leo nikapona, bandama lilijapasuka, lilikuwa linatoa maji lakini halijakatika. Nikatoa maji, nikatumia dawa, nikalazwa pale, nikatumia drip, mpaka nimepona mpaka leo niko mazoezi kama kawaida.
Ni vitu gani mtu anatakiwa avizingatie kwenye mazoezi ili asipatwe na hizo ajali na vitu vya hivyo?
Yaani ajali inatakiwa ukae na mwalimu, mtu ambaye anajua mazoezi na kuwa naye karibu. Sehemu ambazo zinaleta ajali kama sehemu za benchi kama hiyo, ukilala uwe na mtu ambaye akuangalia. Kwa sababu unalala hapo alafu una mtu wa kuangalia, labda umeweka uzito vibaya, ukudondokea, ukupiga hapa, unaweza hata ukafa. Kuna baadhi ya mazoezi tu. Sio mazoezi labda ya miguu, mguu unaweza ukavunjika hata mguu benchi, lakini sio vitu vingi, vitu vingine havina shida.
Unasema lazima unapokuwa unafanya benchi inabidi uwe na mtu anakusimamia. Lakini tumekuta wewe unapiga heavyweight hapa afu huko mwenyewe hakuna mtu anayekusimamia.
Mimi si professional. Na nishajua madhara yake, najua, kwa niko makini. Najua uzito unaweza au usiuweze. Huu ndio ni uzito mkubwa na inabidi mtu awepo aniangalie. Nikizidiwa anasaidia.
Sema na wale madogo ambao wako street afu wanaonaga mbavu mmejaa hivi nini, wanatamani na wao waje kunyanyua nyanyua vyuma ili wawe kama nyinyi.
Mchezo sio mzuri. Akija kipiga siku mbili tu anakimbia rudi tena.
Kuona washauri waachane na vyuma au vipi?
Gym gharama, ulipe gym ule vizuri. Umeona bana, gym gharama. Yaani ule vizuri, ulipe gym. Umeona bana. Sasa vitu hivyo vinawashinda watu. Umeona? Gym, kuna gym zingine kuna zipa bei kubwa paka laki, laki mbili. Umeona bana. Sasa anapiga leo tu, anataka apige leo aje siku moja hiyo. Unaweza ukapiga leo ukaja siku moja.
Kipengele au si?
Yaani unapiga mtu sasa tuna miaka. Unaona mpaka tuko hivi hapa tumechoka kama hivi. Unaona? So upige leo tu leo tu utaka ujane leo. Yaani upige wiki kumwona mzee kaja, anataka niwe kama yule. Haina shida.
Uweze kupata labda
Hamna matatizo yote. Ukiacha si unafanya mazoezi ya viungo tu. Yaani ukisema mwili unauma, si unafanya mazoezi ya viungo leo tu mwenyewe tu nyumbani pale unafanya mazoezi ya viungo fresh. Yaani ukisema kiuno kinaniuma, ukinyoosha, ukinyosha nyoosha kidogo, ukapiga push up zako kadhaa, uko fresh. Kwa sababu mfanya mazoezi anaweza akaacha moja kwa moja, lazima akuwa anagusa gusa tu. Anagusa gusa kiaina. Sio kina Anodi hao wamezake nao anagusa gusa kidogo. Mzee yake anagusa yani. Kwa
changamoto zipi ambazo unakutana nazo wakati ukiwa upo location ya bodyguard? Changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako?
Kwa mazoezi yako kwenye kazi.
Kwenye kazi yako.
Changamoto nyingi tu. Sijui kumtungia anataka kupime. Unajua huyu jamaa atakupima. Kwa hiyo mtu akipima anatakiwa apigwe. Akipigwa ndio tena anaenda kusema polisi. Tena kesi bora umpige afu mkamate umtie polisi ili kesi isiwe kubwa. Ukimgonga sababu kaja kukupima, ukimgonga ukamwacha akaenda polisi, kesi nyingine tena hiyo. Maana umempiga umemuonea. Kumbe yeye kaja kukupima. Sababu kaja kwenye ofisi yako anataka kupima. Sasa yani mbwa umepita mtaani kwake alafu unataka kumzingua, sio unataka kufa.
Lakini kazi zenu mara nyingi mnafanya katika mazingira ambayo ni sehemu unakutana na watu ambao wako vibe.
Mtu anaweza kaja na silaha ndio maana anatakiwa ukaguliwe. Au saa nyingine mtu kama ana bifu na yeye anataka kuingia, yani hata mlangoni hajafika tu anaanza kuteta bisibisi akakuwa pale pale na ukafa pale pale.
Hakuna namna ambavyo huwa mnachukulia poa, yani like una ignore tu, unajua huyu mtu bana atakuwa amelewa kwa sababu hili ni eneo la starehe, watu wanakuja.
Au mtu kama kalea sasa nenda kapumzike au nenda baa nyingine tukutaki. Unaona kabisa mtu kalea afu unamuingiza ndani. Sasa unajua kupa shida tena. Unaangalia huyu kwanza muonekano wa mtu unamwangalia huyu smart, wewe ingia ndani, wewe sio pita kule.
Kwa hiyo sehemu ya starehe pia mnachagua watu, yani kwamba mtu akija amelewa.
Chagua watu wa kuingia ndani. Sasa umekuja fangu uko wewe nenda atakuchukua hata kama una hela zako. Nenda sehemu nyingine na hela zako. Sasa tukutaki.
Ulishawahi kutokea labda upo kazini mtu kaleta noma umemzingua afu ukamuumiza vibaya vibaya?
Kawaida hiyo, mbona hivyo nyingi tunatokea kawaida. Na mimi nikaumia kawaida.
Na mpaka polisi umewahi kufika labda
Na unakaa ndani, yani ni kawaida hiyo vitu, mbona vya kawaida sana mbona hivyo vitu. Na wazee wanatujua kabisa ndo kazi zetu hizi. Unakaa ndani, bosi anakuja anakuchomoa, maisha yaendelea.
Wewe ushakaa sana ndani.
Kama kawaida.
Bana, hivi ndo tunamaliza na Kidali Mbavu. Mtu wa chuma huyu jamaa kutoka kipande cha Keko hivi. Tumepiga story kibao, ameweza kutoa madini kibao kuhusu wale madogo janja ambao mko street afu mnaonaga jamaa wamejaa mnatamani kuwa hivyo, fuata maelekezo hapo. Mshikaji kashuka kinoma noma na utajua unaanzia wapi unamaliza vipi hivyo yani.